Nairobi.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, gavana wa Nairobi Mike Sonko anakabiliwa na tishio la kubanduliwa mamlakani na wabunge wa kaunti katika hatua ambayo inaonekana kupigwa jeki na tukio la jana la gavana Sonko kukubali kupeana baadhi ya majukumu ya jiji kwa serikali kuu. Mwanahabari wetu Lofty Matambo anaarifu kwa kina.
Ni dhahiri kuwa bundi amelilia katika ngome ya gavana Mike Mbuvi Sonko siku moja baada yake kutia saini aidha kwa hiari ama kwa kushurutishwa kama wengi wanavyodhania, mkataba wa kukabidhi majukumu makuu manne kwa serikali kuu. Na huenda mkataba wa jana umewatia nguvu wawakilishi wadi wanaohisi kwamba Sonko hafai kubakishiwa majukumu yoyote. Msiba mwingine wa kisiasa unamsubiri.
The president has helped us so much as an assembly to expose that this man, as he stands there, is a shell by himself. Therefore, for us as a county assembly, is to exercise now Article 181 of the Constitution, which gives us powers to impeach, to recommend the Senate to impeach.
Ameshindwa na heavy duties. Amesema baki na lighter duties kama vile kiranja wangu amesema ya ku license dogs, agriculture, kilimo iko wapi ya Nairobi? Ku license cemeteries, kufanya mambo ya betting na ku control pornography. Hizo ndio majukumu ya Governor Sonko amebaki nayo.
Wanapanga kujadili kumng'atua mamlakani Jumanne wiki kesho. Mswada umefadhiliwa na kiranja wa wachache Peter Imwatok.
What is important to us? Is it a county which is a seat of power to live in limbo, or vis-a-vis having this important aspect of replacing a governor who has exercised atrocities in terms of management of the county?
And I want to tell the advisors, you failed the governor, you put the governor into trial, they are the ones and you are the beneficiaries, not even the governor.
Gavana Sonko alifika mahakamani mapema Jumatano kutaka isitishwe kesi ya madai ya ufisadi wa shilingi milioni 350 inayomkabili yeye na wenzake 16.
So it is a lost opportunity. Many people said, oh, Elachi wanted to be governor. I can never, I've said many times, God has not given me that to become the governor. And I always like saying, take your season in the time of what God has given you.
We cannot do mob justice to a governor because that remedy is being done elsewhere by the courts. It's being addressed by the courts. Sisi yetu is to dispense justice as it comes. Because to me, I don't see the reason as to why I should jump the gun. They have not given me, Jateso and company have not given me any good reason as to why I should impeach a Jubilee governor.
Hakimu mwandamizi Douglas Ogot alimnyima ombi hilo. Na huo huenda ukawa ndio mwanzo wa kwisha wa utawala wake Gavana Sonko, wakati ambapo wawakilishi wadi wanapanga kutia chumvi kwenye kidonda cha Sonko siku ya Jumanne watakapojadili mswada wa kumbandua mamlakani. Tutasubiri tujue itakavyokwenda. Lofty Matambo, KTN News, Nairobi.